Mkanadi sera zenu zikakubalika na wananchi wakawapitisha nyinyi kuja. Kwa hiyo kama serikali, ili kutibu taifa na kutibu afya ya taifa, tunatakiwa kwanza kudili kwenye mizizi huku, kwenye shina la hiki kilichotufikisha hapa, kuliko kuanza kutafuta mchawi wa kumtupia lawama, kwa sababu tunatafuta mchawi wa kumtupia lawama bila kujua, bila kutibu sababu ya hiki kilichotufikisha hapa.
Unajua bwana,
Yaani tunatafuta mtu wa kumwangushia jumba bovu kwamba bwana wewe ndo umeligusa limeanguka, pasipo kusema kwamba sababu ya jumba kuanguka kulikuwa na kreki ama kulikuwa na shimo chini ya jumba. Sasa tunatafuta mtu alioenda tu kuligusa likaanguka ndo tunamwangushia. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Kama ni watawala ambao tunahitaji ustawi na maendeleo ya taifa letu, inabidi tuangalie kwanza from the source. Hatuwezi tu kutoka tukaanza kuangalia kwamba ni nani alisababisha au ni nani alihamasisha.
Unajua ile
Of course hao waliopo nje huko wana nafasi ya kuongea kuliko sisi tulio ndani, kutokana na hali ilivyo, kwa sababu ndani hakuna uhuru wa kidemokrasia, hakuna uhuru wa kuongea. Tunaona namna jinsi watu ambavyo akichangia kitu kidogo, akiongea kitu kidogo tayari anapewa. Yani imekuwa serikali yetu ni kwamba yani mpaka unaweza kusema hivi kweli tuna
Imekuwa serikali ya kuindana. Yaani sasa hivi ukizungumza kitu, sasa hebu jaribu kufikiria tu. Mfano mzuri sana ni yule dogo anaitwa Shedrack Chaula, sawa eh?
si.
Yule dogo alisimama tu akachora taswira ya rais, taswira, sio hata kama amechukua picha yake, amechora taswira akaichoma kuresist jambo fulani, kuonyesha kwamba hakubaliani na mambo yanayofanywa na serikali. Wakamkamata yule bwana mdogo, wakamweka ndani miaka 2, wakampa kifungo cha miaka 2. Watu waka raise fund, wakapiga kelele, wakasema kwamba tutalipa atolewe. Dogo akatolewa siku 2, wamemteka, wamempoteza, mpaka leo hayupo. Sasa unajiuliza kwa nini yani inakuwaje dhambi kwa mtu kusema kwamba hakubaliani na jambo linalofanywa na serikali? Ni vitu fulani vya ovyo sana.
Yani, ni changamoto sana. Ndio maana kwa mfano tungekuwa na viongozi weredi wenye ambao wanaitakia mema taifa, tungeona kwa mfano Attorney General mara ya kwanza ameapishwa, anaingia ofisini siku ya kwanza anaanza kuongelea vitu ambavyo si kipaumbele cha taifa, si kwa manufaa ya taifa.
Maji na maji.
Yaani unaongelea kumtafuta mtu fulani kwa sababu ya kile anachokifanya, wakati sisi kama taifa tuna mikataba mibovu ambayo tumesaini. Wewe kama Attorney General ungesema kwamba tunaenda sasa kama taifa kushughulikia hii mikataba mibovu tulioisaini, ama uvunjifu wa katiba na sheria ambavyo unaendelea katika taifa letu katika taasisi na mihimili mbalimbali ndani ya taifa. Lakini unakuta Attorney General anakuja anaongea vitu ambavyo ni very nonsense kabisa. Kwa hiyo nadhani tunahitaji kuwa na viongozi ambao kiukweli wana maono na future kwa ajili ya maendeleo ya watu wao. Afrika kiukweli ni tajiri, lakini viongozi tulionao ndio wanaoturudisha nyuma, kwa sababu kama ni rasilimali, nafikiri ni bara la Afrika ndo lina rasilimali more than 50% ya rasilimali zilizoko duniani, lakini kutokana na viongozi tunaowapata ambao wao wanajali maisha yao binafsi na familia zao, wanajali kile ambacho wanakifanya wao kwa ajili yao peke yao, si kwa ajili ya wananchi. Ndio maana utakuta watu wanatumia nguvu kwa ajili ya kubaki madarakani, wanatumia nguvu kwa ajili ya kuendelea kuwa kwenye madaraka ili kusudi waendelee kuvuna kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kama taifa nafikiri tunahitaji, naam.
Unajua bwana Miti, tatizo kubwa tulilonalo Tanzania sasa hivi ni kwamba tuna watu wachache sana ambao wamekaa madarakani kwa muda mrefu sana kiasi kwamba hawawajibiki tena kwa yale madaraka. Sawa, eh? Kwamba wameshayazoea yale madaraka na wameshayaona kama vile ni haki yao. Unaona eh? Ukisha kuwa madarakani alafu ukawa hauna hofu ya kuondolewa kwenye hayo madaraka wala hauna hofu ya kutingishwa kwa namna yoyote, by default hauwezi kuwa tena accountable.
Ni kweli, ni kweli.
Unakuwa accountable pale unapokuwa na hofu kwamba I say nisipofanya hiki nitaondolewa, lakini mazingira yanayo yakishaondoka kwamba hauogopi kwamba wananchi wanaweza wakaninyima kura, wananchi wanaweza wakakataa kunichagua, ukishafikia hatua ambayo hakuna namna yoyote ambayo unaweza kuwa na hofu, hauwezi tena kuwajibika.
Sure.
Na ukishashindwa kuwajibika, matokeo yake ndo kama haya, unaendesha nchi kama mali ya familia vile tunavyojisikia.
Onesmo, unakumbuka?
Na hiyo yote ni kwa sababu ya mifumo mibovu na katiba yetu ambayo tulionao hiyo, yani katiba yetu na mifumo mibovu ya utawala ambayo imetufikisha hapa.
Kweli.
Ubinafsi na uchoyo wa watawala, kwa sababu hawataki maendeleo kwa ajili ya wananchi na watu wote, yani wanahitaji kwa ajili yao. Ndio maana wamezuia mifumo na katiba mpya ama ku update katiba kwa ajili ya Ya ustawi wa taifa zima. Wameendelea kuikumbatia hiyo ambayo inawafeva wao binafsi, ambayo inawalinda wao kuendelea kuwakandamiza na kuwanyonya wananchi. Kwa hiyo nafikiri tunahitaji tu
Tumsikilize kidogo pia Bwana Queen Mathayo alikuwa anataka kuzungumza kidogo.
ya ngoja nimpe nafasi.
Nzuri sana Mike, thank you very much for your contribution. Queen Mathayo, bado upo?
Nipo, nipo, nipo.
Ya, karibu.
Asante.
Niliona kama unataka kuchangia jambo nikasema tukupe nafasi kidogo.
Ndiyo, nataka nichangie lakini ngoja niko na ndugu yangu mmoja atachangia hapa.
Ah, okay, poa.
Habari.
Salama salama.
Nilikuwa namsikiliza huyo jamaa anaitwa Niki hapo. Nachotaka kusema ni kwamba kinachofanyika Ulaya tusijilinganishe moja kwa moja na sisi huku Afrika. Tunataka twende step by step. Hao watu walishatutawala sisi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo walishajiandaa nchi zao wakajenga kwa muda mrefu sana. Hizo nchi za Ulaya hazijajengwa ndani ya miaka hii michache. Tanzania hii ukirudi nyuma, miaka 10 tu iliyopita hata barabara zilikuwa hazipitiki. Yani ilikuwa hakuna connection road ya kwenda kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Na hii inatokana kwamba namna tulikotoka kwa tulikuwa gizani zaidi. Watu wasiangalie tu kwamba tulipata uhuru mwaka labda sijui mwaka 64 sijui tuliungana sijui ama tulipata 61, wasiangalie huko. Hapo katikati tulipitia mambo gani? Yaani watu wamekuja kujitambua kuanzia kutoka utawala wa nafikiri ni wa Mkapa kuja utawala wa Kikwete, ndio wameanza kujitambua kwamba kama nchi tunakwenda wapi. Kwa hiyo cha msingi ninachotaka kusema ni vizuri pia tukiwa tunaleta maoni yetu, lakini nachotaka kupinga pia ni ile situation ambayo tumetumia ya kuruhusu vijana kuingia kwenye maandamano. Maandamano sio tatizo. Tatizo ni kuingia katika vurugu ama katika situation ambayo tuliingia. Tuna haki ya kulalamika, ingawa walipo ndani kama tunavyosema kwamba watu wakilalamika wanakamatwa na nini na nini, lakini tukijitokeza kwa wingi wetu tukaeleza kwamba nini tunataka, nafikiri itafika wakati tutasikilizwa. Na watu wanaokuja na maoni mazuri pia tutaweza kukubaliana kwamba hayo madini yetu ambayo tunasema tuna rasilimali tuyatumie kwa namna gani. Tuna uwezo wa kufanya hivyo. Lakini leo tukirudi tukafanya yale ambayo tarehe 29 ilitokea, hatuwezi kufika huko kama jamaa alivyosema kwamba ukiwa Ulaya unakunywa maji hata barabarani kuna birija ya maji, ndani gesi. Hao watu wamejijenga miaka na miaka, na ndio kumbukeni hao watu walitutawala hapa Afrika. Hao watu ndio walichukua rasilimali tangu kipindi hiko wakapeleka kwao, wakajipanga miaka na miaka. Hiyo situation haijaja hapo kwa miaka 20 iliyopita. Ni situation ya muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, wanaharakati waliopo mtandaoni vizuri wafanye kazi yao, lakini kusiwe na uhamasishaji wa vurugu. Kwa sababu kuna watu unaweza kuwasikia wanasema kabisa ukifika sehemu fulani choma moto, choma moto, sijui matransformer choma moto, sijui ukifika ile choma moto. Tunaenda wapi? Hatuwezi kujenga nchi kwa staili hiyo. Hatuwezi kujenga nchi kwa staili hiyo. Alafu ikumbukwe kwamba kuna vijana unavyoambukiza hiyo notion ya kuchoma moto, kuchoma moto, kuchoma moto, kuchoma moto, wao wanachoangalia, yani wanaona kabisa hamna cha kupoteza hapa, ni kuichoma tu hii nchi, maisha yatajulikana mbele ya safari. Sasa kimsingi hata kama tuna mawazo mazuri, lakini tukipenyeza hizo hisia mbaya hizo kwa hawa vijana, taifa haliwezi likasogea, haliwezi kwenda mbele. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba hebu tujaribu njia nyingine mzuri ya kuwafanya hawa vijana kwanza kuwatuliza mkali wao na wadai haki yao kwa njia nyingine, sio uharibifu ambao unafanyika. Kwa sababu leo hii kuna watu wanaaminishwa kwamba rais hafai. Kwani huyo rais anakaa milele? Huyo rais anakaa miaka mingapi ambayo leo ionekane kwamba ili sisi tufanikiwe ni tuichome moto hii nchi mpaka rais aondoke ndio mambo yatakaa vizuri? Sio kweli. Kuna namna ya kukutana na waziri wa vijana. Sasa mteuliwa waziri wa vijana, wewe ndio kakutana naye wamueleze shida zao kwamba sisi tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hiki. Lakini hatuwezi.
Sawa, tutapeana nafasi. Bwana Matayo aliyoko nyuma ya Matayo umetoa hoja na ni nzuri, sawa eh? Hata hivyo tunaweza tuka scrutinize hizo hoja, sawa, kama kweli tuna nia ya kujadili haya mambo, sawa. Binafsi kwanza nianze na ile notion ya kusema kwamba mataifa ya Ulaya kwa mfano yalitucolonize kwa muda mrefu, yalichukua muda mrefu kufika hapa yalipo, kwa hiyo tusubiri tupitie njia hiyo hiyo. Sidhani kama hiyo ni mentality sahihi sana. Tuna nchi ndogo kabisa ambazo zimeanza juzi tu. China ni mfano. China ime take off kuanzia mwaka 1976 baada ya kifo cha mzee Mao. Sawa, wala sio muda mrefu, lakini China leo ndo imegeuka kuwa icon ya dunia, ndo world superpower kama tunaweza kutumia lugha hiyo. Juzi tu ilikuwa na uchumi mdogo kabisa unaokaribia kulingana na wa Malawi. GDP ya China ilikuwa ndogo tu ya kawaida, kipato cha mtu mmoja mmoja China kilikuwa kidogo kabisa juzi tu, lakini leo wako mbali kabisa. Wenzetu walifanyaje? China hawakucolonize nchi nyingine, hawakwenda kunyonya, no. Kuna vitu vingine walivyovifanya. Kwa nini hatufikirii China walifanya nini? Badala yake tunataka kujifunza kutoka kwa historia ndefu ya Waingereza na Wamarekani na wengine wa aina hiyo. Kuna nchi kama Singapore imeanza juzi tu, sawa, ni mtoto mdogo wa juzi tu, wala sio kwamba ni wa muda mrefu sana. Kwa nini hatujifunzi kwa yaliyofanywa pale Singapore na badala yake tunataka turudi kwenye historia ndefu ya Marekani na Uingereza? Kuna nchi kama India juzi tu, kinchi kidogo, yani ni nchi yenye historia fupi tu ya juzi tu. Tena walikuwa wametawaliwa na watu na wale wakoloni wale wale waliokuwa wanatucolonize sisi. Lakini India ni moja ya nchi powerful sasa hivi. Wenyewe wamefanyaje? Kwa hiyo kuna njia nyingine ya kupita, sio hii ya kusema tu kwamba tufuate ya Wamarekani au ya Uingereza na tuendelee kusubiri kwa sababu wenyewe walichukua muda mrefu sana. Nadhani hilo ni eneo la kwanza. Lakini pia eneo la pili ni pamoja na kujiuliza hawa wanaoitwa wanaharakati ambao wanaweza kushawishi watu wachome nchi, wafanye hiki wafanye kile, wanawezaje kulifanikisha hilo? Yaani inakuwaje mtu anaambiwa aende akachome, kwa mfano kama kweli imefanyika hivyo na kama kweli wanaharakati wana nguvu hiyo, inakuwaje Watanzania kwa maelfu waweze kukubali kwenda kuchoma au kwenda kuleta vurugu fulani? Ni muujiza gani wanaotumia hao wanaharakati? Nadhani hilo ni jambo la muhimu zaidi la kujiuliza. Ukifuatilia vizuri utagundua kwamba kulikuwa kuna spaces, kuna ventilations za kusaidia kuabsorb hii hasira ya umma. Kulikuwa kuna bunge kwa mfano, pamoja na ubovu wake, lakini kulikuwa kuna bunge ambalo lina wapinzani ambao wanaweza kusimama na kuongea lugha ya wale wananchi wanaoumia. Kile kitendo cha kuwa na bunge la aina hiyo tu tayari kinatoa space ya kupunguza hasira ya umma, kwa sababu umma unakuwa unaona kwamba aise tuna watu pale ambao pengine watabadilisha hali, pengine wanatusimamia, pengine kwa kelele zao hali itabadilika. Lakini lile bunge tumeliua, tumeliondoa kabisa. Sasa ukishaziba hii valve ya pressure cooker, unategemea nini? Ni kwamba siku moja hii sufuria litalipuka. Aya, tulikuwa tuna media ambazo zilikuwa zina uwezo wa kufuatilia na kusema mambo na kuzungumza yale ya umma. Zile media na zenyewe tumeziua. Sawa, tumezihodhi sasa hivi zimegeuka kama mabango ya matangazo ya watawala. Hakuna tena space ya media kuusemea umma. Hakuna space ya media kupiga kelele ya matatizo ya umma. Matokeo yake ni nini? Matokeo ni kwamba umma umetelekezwa, umeachwa ubuild hii hasira. Fikiria kitu kama mahakama. Sasa hivi tuna mahakama ambayo inategemea kutekeleza tu maagizo ya mtawala. Jana nilitoa mfano mzuri sana kwamba mahakama inaendesha shauri, kwa mfano kama lile la Mbowe, inamkuta kwamba huyu jamaa ana kesi ya kujibu ya ugaidi, alafu inapokea tamko kutoka kwa rais kwamba kesi hii imeishia hapa. Unaweza ukaona tatizo lililopo. Kwa hiyo tumeziba zile valve zote ambazo zilikuwa zina uwezo wa kurelease pressure ya umma, na badala yake tumeruhusu pressure build up kwenye hii sufuria ya umma. Sasa sufuria ikilipuka, huwezi kulaumu umma, huwezi kulaumu wanaharakati, jilaumu wewe kwa kuzuia zile valve zote. Leo tunasema kwamba kuna space ya mazungumzo. Space ya mazungumzo iko wapi? Umeshazuia bunge, umeshazuia media, umeshazuia mahakama, umeshazuia hata zile chochoro za elimu za taasisi za elimu ya juu ambazo zilikuwa zinaruhusu watu kuzungumza, kutumia ile intellectual freedom, kupiga kelele, nazo umezizuia zote. Sasa ukishaziba valve zote hizi, ni lazima hii sufuria siku moja italipuka. Kwa hiyo wakati mwingine tunawalaumu wanaharakati pasipo ku address root cause ya hili tatizo.
Onesmo, mimi nilikuwa natamani huyu bwana alikuwa ameongea nyuma ya huyo dada aendelee kuwepo ili tupeane elimu. Si hatuna muhimu. Afadhali amekuja kwenye watu ambao tunataka, si tunataka tuongee kama Watanzania.
Umeona? Kuna maelfu ya vijana wa Kitanzania ambao wanajua na wana uwezo wa kusema, ila wamezibwa midomo kama wewe unavyosema, na taasisi nyingi zimezibwa mdomo wasizungumze. Alafu mi natoa tu mfano rahisi sana. Kama serikali iliyoko madarakani na uwezo, waziri wa maji alihojiwa maswali machache ya maji akalia. Mimi ni mzazi, mimi ni mtu mwenye familia. Ukimbana mtoto wako kwenye kona, kwenye kosa alilofanya, kama hana majibu analia. Serikali imekosa majibu brother. Umeona? Alafu huyu bwana anataka kutuambia sisi bana, anatuletea kwenye hadithi za ukoloni. Kuna nchi kama Singapore, Vietnam, labda Watanzania wengi tusiwadanganye Watanzania. Ndio narudi kwenye ile hoja yangu ya mwanzo kabisa. Narudi kwenye ile. Tusiwadanganye Watanzania kwamba yule mshona viatu kwamba na yule mdada anayetembeza mihogo na uji kwenye magereji, kwenye vijiwe kwamba kuna uranium kwamba itamsaidia. Kwa namna ambayo serikali yetu ilivyo, hata kama hiyo uranium ingemwagika barabarani, haina uwezo wa kumsaidia Mtanzania. Hatuna. Serikali hii sasa hivi iko ni ya watu wachache, mikono yake sisi Watanzania tumefungwa mikono na watu wengine wamefungwa, na Watanzania wako wengi wana uwezo wa kusema. Wakisema mnawafanyeje? Serikali inawafanyeje? Si kuna baba moja tu, mtu mkubwa tu, mwana huyu mwenye hii picha anaitwa nani? Humphrey Polepole, ni mtu mkubwa. Alafu mimi nashangaa huyu mtu anatetea serikali, hakuna mtu yuko salama. Ukimtetea we usije ukajifanya we ni Muislamu, we ni shehe mkubwa, kaa njia ya Mama Samia, hebu pinga, unapotea. Kaa njia yoyote kama katibu mwenezi, watu wadogo kama hivi VCCM sijui vina akili gani? Unafikiri wewe ni mtu gani? Huna uwezo wa kuipinga serikali. Serikali hii haimjali Mtanzania wa kawaida. Umeona? Kama inamjali kuna namna watafanya na watajali.
Bwana Matayo amesema kwamba vijana wanachoma nchi kwa sababu wanajiona hawana kupoteza.
Ni dakika 5 tu, dakika 4 tu kidogo, alafu nitaondoka kidogo kama
Nitakupa nafasi sasa. Nakupa nafasi sasa hivi hivi. Sawa eh? Kwamba vijana wanachoma nchi kwa sababu wanajiona hawana la kupoteza. Sasa nadhani swala la msingi ambalo tunapaswa kujiuliza ni kwamba kwa nini vijana wamefikia hatua ya kujiona kwamba hawana cha kupoteza?
Thank you.
Nadhani ndio swala la msingi ambalo tunatakiwa tuulizane. Kwa sababu kama nchi ingekuwa ina matatizo, nchi ni maskini kwa mfano, haina uwezo wa kusupply maji, sawa eh? Haina uwezo wa kutoa ajira kwa wananchi, sawa eh? Haina uwezo wa kuwapa vijana elimu, sawa? Haina uwezo wa kuwapa vijana mitaji. Vema, there is no problem with that. Hiyo ni reality. Lakini kwa nini hatuuone uhalisia kwenye maisha ya viongozi kwa mfano? Right? Kama nchi ni maskini kiasi hicho, kwa mfano mmoja mwepesi ambao naulizaga, kama nchi ni maskini kiasi hicho, kwa nini nchi hii hii ina uwezo wa kumnunulia mtu mmoja gari ya milioni 640? Tusianze kuzungumza kuhusu mabeberu, tuzungumze kwanza kwenye haya ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Kuna hegemony ndio ya kiimperialism ya soko la kimataifa ipo hiyo, lakini tuachane nayo hiyo. Tujiulize kwanza kwenye yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Kwa nini maisha ya viongozi hayaendani na uhalisia wa maisha ya Watanzania? Hilo ni swala la msingi. Vijana ambao wanaona viongozi wanaishi kama vile wako mbinguni wakati wenyewe wanaishi kama wako jehanamu, lazima wawe tayari kuchoma nchi. Wanaona kabisa hii mali sio ya kwetu. Sasa huwezi kusema tatizo ni wanaharakati. No, tatizo ni hii income inequality iliyotengenezwa kati ya raia na viongozi. Huo ndio uhalisia uliopo. Unfortunately, Bwana Sama, karibu.
Fai mmoja tu ulikuwa utakiwa hata usimpe nafasi. Inakuwaje mtume mke wake afu yeye anakaa nyuma? Hilo la kwanza. Kwanza mtu akija na uoga ina maana anakuja kusema uongo. Angekuwa anajiamini angekuja kama sisi na lebo zetu. Yule kwanza hafai. So kwanza mtu anayejificha kwa nyuma ya mke wake hana maamuzi hata kwa mke wake. Hafai. Hiyo kwanza nimemshusha thamani. Pili, anapokuja anaanza kuambia watu kwamba hapa tukae tujadiliane na hii serikali. Hajalisema tatizo la serikali imefanya nini mpaka wananchi wamechukia. Anakuja kutuambia tu sisi tutulie. Kabla hajaishutumu serikali, anakuja kutuambia sisi tutulie kwa namna gani? Amejua kabisa kwamba serikali imeua watu 10,000 bila makosa. Tukiwatafuta waandamanaji katika waliouliwa, waandamanaji ni wachache sana waliouliwa, kwa sababu waandamanaji walipata muda wa kukimbia, wengine kwenye milima huko kwenye mapoli. Waliouliwa wengi walikuwa ndani, waliouliwa wengi walikuwa wanaenda sokoni, wale ndio waliouliwa wengi, wa vijana waliokuwa kwenye mabanda ya video, ni zote tunaziona picha.
Picha za satellite, kuna watu wametolewa kwenye baa mpaka anaulizwa mtu manager yuko wapi, na wanauliwa wale walikuwa wanaandamana. Wale si ndio wanaokuja kwenye maandamano, mimi naenda kula zangu bia, lakini wamewaua wa nini? Kuna vitoto vya miaka 2 tumeona kamepigwa risasi. Mama mjamzito Geita kapigwa, mama ana mimba miezi 6. Na nani Arusha yule mama aliyepigwa kwa mgongo. Na sheria ya kipolisi si mnaijua, mtu akikupa mgongo ina maana kasalimu amri. Maana ndio sheria ya kipolisi, mtu kashakupa mgongo unampiga risasi ya nini? Ina maana kasalimu amri, ina maana anakimbia. Huyu mzee aliyekutoka hapa haja tujibu hizo hoja. Kwa nini anatanguliza tu sisi tuwe watulivu? Vijana wamechoma kwa sababu wanadai haki na haki zinajulikana. Uchaguzi mbovu tuliuona, maboksi yote yamechomwa, lakini tunatangaziwa kula milioni 32. Hajasema hilo. Kuteka, tumeanza kutekwa kabla ya uchaguzi. Nani amekemea? Rais wa nchi hajawahi kukemea, mkuu wa majeshi hajawahi kukemea, polisi mkuu hajawahi kukemea Wambura. Leo tuje tuwaamini vipi? Wamebeba mpaka wa kwao kabisa Polepole, na huyu waziri aliyobebwa juzi. Hawaja, huyu mzee anakuja tu hapa anaongea tu tutulie. Tutulie vipi? Iseme na ya kwako wanayofanya. Haya, turudi nyuma. Rais kaja na kauli tatu tofauti. Sije ndio alikuwa amepaniki siku zile. Vijana walioandamana sio wa Tanzania. Vijana walioandamana marimbukeni sio wamefuata mkumbo. Vijana walio nani wamepewa pesa na wanaharakati. Vijana walioandamana wametoka Kenya. Hizi kauli nne kwa sababu zina voice, zimo YouTube, ziko recorded. Utajitetea vipi hata kama kuna kesi? Kauli zako nne hizi ndio zinazowayumbisha saizi. Madhara yake imekuwa ni kupiga. Jana tulikuwa tuna live moja sisi, rais akatoa area Christmas, watu wakasema tulikuwa 2000 kwenye live, 1500. Twende tuka comment hatutaki Christmas, tunahitaji maiti zetu. Ameziblock message zote 700. Message zote 700. Kwa sababu post yake ilivyoingia tu ilikuwa ina message 90. Tulivyoenda sisi message 700, kazi block zote. Maana yake nini? Maana yake sisi bado tuko sahihi. Ingekuwa ni tuko angeziacha akazifanyia kazi. Kwa nini rais anaogopa wananchi wake? Maana yake nini? Utawaogopaje wananchi wako? Na kwa nini saizi mpaka serikali yenyewe inaogopa, inauzungumzia wanaharakati tu kuanzia asubuhi, wanaharakati tu ndio wanazungumziwa kwenye mitandao, hatuoni kitu chochote. Leo wamekuja kama huyu aliyekuwa anamsema eti waziri wa vijana, kawekwa kimkakati. Kawekwa kimkakati. Wanaoenda kuhojiwa ni wale wale mabodaboda waliowapanga. Ni kama kile kikao cha wale wazee. Wale wazee walitengenezwa, vingine vimekuja hata vifungo vimefungwa tofauti. Kamefunga kifungo cha huku, kingine kimepanda juu. Tumeona. Haya, wazee walioachwa, si mmewaona wazee walioachwa, unaona wanapopiga nondo. Kuna mama mmoja kule wangemchukua yule, si angemwaibisha rais. Yule mama aliyepiga nondo wangemweka safu ya mbele yule. Hawawezi, walikuwa nayajua kabisa, tuyachukue mazee Mabumunda. Mzee Mabumunda atamsaidia rais. Ndio wameyachukua mazee Mabumunda, mazee ambayo hayana akili, mazee ambayo yamepewa 50,000 50,000. Leo kwenye mitandao kuna mzee mwingine naye kapiga nondo wa Dar es Salaam hapa hapo, kwani hawakumuona? Ni kwamba walikuwa wanawajua wale wazee ambao wanaweza kumuumbua rais, wanawajua. Ndio maana wakachukua wale wazee, wanajua mzee nani anaga, kuna mzee fulani anauzaga kashata yule, tukimpiga laki yule atamsifia. Ndio wanavyotafutwa hivyo. Mzee Rashidi, mzee Rashidi anaendeaga samaki tu mwaroni yule, mpige 100 huyo, mpige laki. Ndio vilivyotengenezwa vile vizee. Hakuna namna. Wazee kama kale kabibi mmekaona kanapopiga nondo kule polini mpaka kanasema mimi mwenyewe nimeshakufa mtanisogeza. Na mwingine leo kajitokeza tena. Mmemwona yule mwingine amejitokeza leo. Nasema hata mimi wataniua tu, lakini naye kapiga nondo. Kuna mmoja leo tena hapo hapo Dar es Salaam kapiga nondo. Haya, mzee wetu ambaye tunamtegemea, si walijifanya kwenda kupiga naye picha ili waturudishe nyuma sisi tupate tukose nguvu, kwa sababu mzee ndio tulikuwa tunamuona ana uhai. Haya, alivyotoka sikagonga za utosi, kapiga mle mle kwenye utosi. Saizi hakuna hoja, anatukanwa tu na UVCCM, pumbavu, mzee mshenzi, mzee mchawi, mzee nini. Hizo sio hoja, sio kujibu. Na mpaka kile kizeruzeru kile kimekuwa eti na chenye kile kitoto cha Arusha eti na chenye kimekuwa eti kimwandishi cha habari, kile kizungu eti mzee amekurupuka. Unashindana na jaji mkuu wa nchi.
Unashindana na mwanasheria mkuu wa nchi, waziri mkuu. Wewe mtoto wa nani wa Arusha, wewe zeruzeru mliokuwa mnataka kuuliwa Shinyanga, leo unataka kumjibu Warioba. Warioba, jaji mkuu, waziri mkuu, mwanasheria mkuu, waanzilishi wa CCM. Alafu na huyu mbumunda mmoja anaposema kwamba eti Ulaya ilijengwa zamani, huu si ni upumbavu? Kama Angela Kizinga ana bilioni 16 peke yake mle benki, tunashindwa kuanzisha hata mradi wa nani wa tram, tukianza hata kwa hatua ndogo tunashindwa bilioni 16.
Unajua Sama, ngoja nikukumbushe kitu kimoja kidogo sana bwana Sama. Kidogo sana, afu utaendelea. Kuna siku moja nilishangazwa sana. Sawa, mimi ni mdau wa elimu na huwa napenda sana kufuatilia hali ya elimu nchini. Siku moja niliwapa watu hesabu ndogo sana, nikawaambia kwamba serikali ya Tanzania ikiamua kuwekeza shilingi bilioni 700 ina uwezo wa kutengeneza maabara ya kompyuta yenye devices 100 100 kwa shule zote za umma Tanzania. Cha ajabu watu walisema kwamba serikali haiwezi kuwa na hiyo hela. Bilioni 700, yet tunalipa watu billions every single day.
Hebu sikiliza sasa, angalia upuuzi huo, yaani bonge la idea. Na mimi nilitoa wazo siku moja nikasemaje, kama Waziri Bashe kakaa miaka 10 kwenye wizara, anashindwa vipi kuja Ulaya kuangalia parachichi linauzwa bei gani, ili kwenda kule Moshi ya watu wawauze maparachichi Europe. Leo parachichi, viparachichi vitu vinatoka Ecuador vibovu kweli kweli, kanauzwa euro 3. Lile parachichi la Moshi, parachichi la Ugweno.
Achana na maparachichi bro, sawa eh? Leo sisi Tanzania kila mwaka tunatumia zaidi ya bilioni 300 kila mwaka, bilioni 700 kama sikosei, kila mwaka kuagiza ngano kutoka Urusi kila mwaka.
Just imagine.
Tuna mashamba Hanang, Kiteto, West Kilimanjaro, kote.
Angalia. Angalia, kuna miaka ya nyuma tuko wadogo, tulikuwa tuna mashamba Arusha ya ngano huko,
Mlima wa ngano, mimi nimetokea Karatu.
Yeah, ukiwa tumekulia kwenye mashamba ya NAFCO.
mpaka kule Mwanza tulikuwa tunaletewa mangano yale ya ata, tunakoboa, tunatengenezewa mandazi. Yako wapi? Na hapa kila siku naongea bwana nani, naongea mimi sana. Tulikuwa tuna kiwanda cha ngozi pale Mwanza, Mwanza Tanneries. Lakini leo nimesikia Dar es Salaam na Zanzibar wanakula ngozi. Hebu fikiria, ambao yani ni sawa na kula malighafi, ni sawa na kula mikanda, ni sawa na kula mokasin, ni sawa na kula mikoba. Ni upumbavu. Eti tena unakuta watu wanasifia eti supu ya ngozi ni tamu.
Kile kiwanda cha ngozi pale, kile kiwanda cha ngozi pale Tanganyika Packers sasa hivi tumemweka
Supu ya ngozi ni tamu wakati Morogoro tulikuwa tuna kiwanda kinaitwa Morogoro Shoes. Sisi tuko watoto tunavaa hizi Reebok mnazovaa tulikuwa tunazivaa. Lakini leo tunakula ngozi. Sikufichi blaza. Nilipigiwa picha mtu anakula supu ya ngozi. Na wanavyoziandaa, sikiliza blaza, wanavyoziandaa ngozi, wanaiweka kama tulivyokuwaga tunawamba ngoma, wanaanza kuinyoa na kale ka mashine kale ka kunyolea mavuzi, wanainyoa ngozi. Watanzania wanakula supu, wanatengeneza supu. Tena utamkuta kijana anasifia supu yake ni mnakula mokasin, mnakula mikanda, mnakula mikoba ambayo mngeenda kupata pesa Ulaya. Tuna ng'ombe wangapi sisi? Hizo ng'ombe zote zinazochinjwa ngozi zinaliwa siku hizi. Hebu fikiria, tungepata pesa nyingi tu. Viwanda vilikuwepo, Morogoro Shoes hiyo hiyo, Mwanza Tanneries viko wapi? Lakini leo mnaenda kumuingiza Baba Levo bungeni, anaweza hata akajua kulikuwa kuna viwanda, atawafundisha kubeti. Nchi hii imeshakwisha kabisa. Yaani hawa watoto wanaotaka maandamano wako sahihi, wako sahihi kabisa. Hii pressure ya maandamano itawafanya hata viongozi wajue nini wajibu wao.
kabisa.
Lakini watu wanapokuja hapa wanawadharau hawa watoto, wanaona kama wafanya fujo, wanaipushi ile serikali itekeleze mamna nchi inavyotaka kuwa. Hivi leo jiji la Dar es Salaam linakosa tram, linakosa tram mpaka leo hii. Mtu kama wapi sijui huko Algiers huko kuna tram, South Africa karibu miji yote, Cape Town wote wana tram. Sisi tunashindwa vipi? Tuna migodi mingapi? Nchi ya sita kwa madini duniani. Tunashindwa hata kutengeneza jiji moja tu liwe kivutio, tunashindwa. Leo tunadaiwa trilioni 107. Hebu fikiria. Na tuna hawa wezi wezi tu hawa wanaokuwa wanaonyeshwa na Mange Kimambi, wana mabilions na mabilions. Tunaweza tukatengeneza hata line moja tu ya tram, line moja tu ya kutoka pale Kariakoo kwenda Ubungo, line moja tu, tunakuwa tuna uwezo. Lakini wapi? Eti nchi maskini. Maskini wakati ni ya sita kwa madini duniani. Na tena ndio East Africa tunaongoza kwa kilimo. Tunapeleka wapi hizo pesa?
Maana yake wanatajirika watoto wa viongozi. Leo Abduli kajenga Dubai. Kuna kijana wetu alipepo Abili anasema Edward Lowassa ana maapartment Sweden, mpaka yule waziri anayeleta misaada anahoji, huyu Mtanzania vipi? Kwa nini ana pesa nyingi sana? Wanahoji wakiangalia nchi inasaidiwa. Leo tunasaidiwa na Denmark yenye watu si milioni 4 si ngapi, wanategemea mang'ombe ng'ombe tu na manguruwe na labda na mafuta mafuta si ya nini kidogo mle wanavuna. Leo hebu angalia nguruwe tu na ng'ombe tu, wakati sisi tuna ng'ombe ngapi? Usukumani ng'ombe tupu, ukienda Shinyanga mpaka mang'ombe matupu, masiagi yako mangapi? Tunawafundisha vipi wakulima ili tupate na zile pesa? Leo wakulima tunawatengenezea lugha ya umaskini, wakati wakulima ndio matajiri kuzidi watu wa mjini, lakini kila mtu akienda anafundisha tu, nyie ni maskini, nyie ni maskini, na yenyewe makulima kwa sababu hayaendi shule yanakubali ni mamaskini.
Sama, unajua bro Sama, jana nilikuwa naongelea hichi kitu nikawa nasema kwamba sasa hivi kuna story nyingi sana zinapigwa za kusema kwamba tunatengeneza VETA kila wilaya. Nikasema kwamba hawa watu waangalie uhalisia wa nchi yetu, sawa? Population kubwa ya Tanzania ina deal na kilimo. Story litakuwa kupigwa ni story ya vyuo vya kilimo, program za kilimo, scheme za kilimo kila mahali, kwa sababu huo ndio uhalisia wa nchi yetu. Lakini hutaki kudeal na hilo jambo, tunapigwa story nyingine tofauti kabisa ambazo haziendani na uhalisia wa uchumi wetu.
Sawa sawa, wanawadanganya, wanawaambia eti hao miaka 5 kutakuwa na ukame. Mtu anaweka mazao yake ndani eti asiuze ili kuwaweka mtindio ubongo, umaskini uendelee. Wanawatengenezesha magala makubwa ya kuweka gunia karibu 500 kwenye gala, alafu mtu anatembea matako wazi. Hebu jifikirie, mtu ana mchele ndani una magunia 500 anatembea matako wazi, watoto hawaendi kusoma kwa sababu wanadanganya, oh, tunzeni chakula, kuna miaka inakuja ya njaa. Kwa sababu gani? Wanasoma ile dira ya Ulaya. Ulaya wakulima ndio matajiri, wamezishikilia nchi za Europe. Sasa tukiwafundisha hawa zile dili za Europe, tumekwisha, hatutatawala tena, tumekwisha. Na ndio maana hawaingizi mafundisho ya kilimo kwetu. Kwa sababu nini? Wale watakuwa na pesa nyingi, hawatakubali kutawalika. Mmeona hata hapa juzi Brussels hapa wakulima walivyoingia na matrekta, wameitikisa tu nchi, wamekubaliwa mambo yao, kwa sababu ni matajiri na ndio wanaoruhusiwa kutembea na keshi ni Europe.
Barabara.
Hakuna mtu anaruhusiwa kutembea na keshi zaidi ya mkulima, kwa sababu yeye ana pesa na huku wametengenezewa mazingira mazuri, anavuna indirect kwenye supermarket. Sisi tunavuna mananasi yanaoza. Kwa sababu nini? Tumetengenezewa lugha ya umaskini. Hebu jiulize hapa, nanasi linauzwa kwa kilo moja euro 7, euro 6. Hebu niambie nanasi la Pwani, niambie mananasi ya Sengerema yalivyo makubwa mazuri. Huyo Bashe hajawahi kuja huku Ulaya kweli? Mnakubaliana Bashe hajaingia supermarket za Europe? Huyu Bashe miaka 10 yote hajaja Ulaya huyu. Kaja, lakini anajua nikienda nikawatonya hawa watu watapata pesa, watatutoa madarakani. Ndio hicho wanachoogopa hizi serikali za Kiafrika. Ndio maana Traore amefanikiwa. Kwa sababu gani? Traore amefanikiwa kwa sababu aliiona ile hali ni Europe. Ndio maana saa hizi unaona amezuia kila kitu, ameleta matrekta matupu. Saa hizi wanalima tu, wanapeleka mazao nje. Leo Tanzania eti Conakry, Guinea Conakry wanaleta nyanya chungu Ulaya, wanaleta bamia Ulaya. Guinea Conakry kinchi kibovu kabisa duniani. Tanzania ina
Mimi kuna siku moja nilikuwa na
hapa nikiongea kila siku watu wananitukana matusi na nini, yananitukana huku chini,
Yaani Sama, yaani mpaka nimecheka.
sio mbaya, nitukaneni tu, lakini mimi nitapasua ukweli. Ngoja namalizia na hii hapa, niachie mwingine. Sikiliza, hapa Europe kwa mfano, nchi inayokaa mimi, sipo mimi Tanzania, nchi inayokaa mimi wanalima sana viazi Ulaya na maepo na mapeazi, lakini kwa mwaka wanavuna mara moja, hasa mapeazi na manani. Angalia watu wanafata watu Poland kuja kuvuna, na sisi ambao tupo hapa, ukienda una join kwenye shamba unapewa kikadi, unaenda unavuna, lakini asilimia kubwa wanawatoa watu Poland na nchi ambazo ni za vishoka vishoka, wale maskini Poland, Hungary, wapi, wanakuja kuvuna, wanalipwa euro 10 kwa saa kuvuna. Na mashamba ya Waflamish inaweza ukalivuna miezi 3, ukibahatika la mwezi mmoja, ndio hivyo. Jiulize, ni euro 10 kwa saa na unafanya masaa 8, umenielewa? Kuvuna yale matunda unakaa mwezi mzima. Kama hao wa Poland hao wanawekewaga li container ndani ya shamba, Hata kulala guest hawalali, wanalala kwenye container, wanavuna. Akimaliza msimu wake anaondoka mtu labda na milioni 10, milioni ngapi, anaondoka. Sasa zile pesa unashindwa kuzifanyia mambo mengine, ukasubiri msimu unaokuja. Aya, sisi sasa Iringa kuna maparachichi, Tanga kuna machungwa, huko Sengerema kuna mananasi, Ukerewe kuna machungwa. Tunashindwa vipi kuwapunguza bodaboda tuwaweke kwenye yale mashamba? At least wale wavunaji watengenezewe zile packing za Europe, watengenezewe matenga ya Europe ya ndio made in Tanzania. Mbona hapa kuna matenga mengi ya Afrika Kusini, kuna matenga mpaka ya Zambia. Sisi tunakwama wapi? Na niwaambie wa Tanzania, parachichi moja la kwetu lina uwezekano wa kuuzwa mpaka euro 7, kwa sababu parachichi lililopo hapa ni kaparachichi kana ukubwa wa nyanya, sijui nyanya chungu, sijui ambako kanauzwa euro 3. Hebu lifikirie parachichi la kutoka Ugweno kule, napajua Ugweno huko kulikuwa na kakaangu amesoma kule, na alikuwaga ananiletea maparachichi ya kutoka Ugweno kudadadeki.
Lile lililojaa unga na siagi lile.
Parachichi hebu fikiria, hazionekani hapa. Leo hapa Europe wanakula vitu vinatoka Ecuador. Ndio maana mmeona yale maandamano juzi ya Europe nzima, wanapinga hivi viupuzi vya kutoka Ecuador. Kuna sehemu zingine kuna matunda mazuri. Hebu jifikirie, machenza yanakuja mabovu mabovu, machenza yako mazuri kweli Bongo, makubwa makubwa. Huyo Basha alishindwa kweli kutengeneza mazingira, kupunguza bodaboda eh? Mpaka michicha anakuambia nani ipo kwenye maduka wa Pakistani, unashindwa kuwaandalia vijana watengeneze mchicha. Leo tuna ndege kule Mwanza, mimi natoka Mwanza, ndege linatoa minofu pale from Mwanza to Amsterdam direct. Tunashindwa vipi kutengeneza ndege letu moja la kuleta hayo matunda from Tanzania to Europe? Tutakosa pesa. Kuna vijana wataacha mabodaboda, watalima mnyanya chungu, watalima mabamia, kwa sababu bamia zina huku na sasa hivi huku Wapakistani ndio wamebeba soko, wana maduka mengi kweli kweli, lakini wanaenda Zambia, wanaenda Togo, wanaenda kwa sababu Tanzania kuna ukiritimba. Kuna rafiki yangu nilimtonya huu mchongo, akaja hapa, akaja na nafaka, alikuja na korosho, karanga, akabeba beba na hivi vingine, ingawa vilikuwa vimekaribia kuharibika, lakini alibeba. Tukazunguka naye kwa Pakistani, tukapata oda ya manyanya chungu, mabamia na karanga na nini na vitu. Alivyoenda Bongo, nani alimkubalia? Pigwa pini, hakuna kupeleka, hakuna, akaacha. Fikiria sasa, fikiria dili kama hizo. Unajua huku maembe yanakuja ya Bongo yanapitia Zambia, dagaa zinapitia Zambia, utakuta eti dagaa za Zambia si za Kongo, kwa sababu ni ukiritimba. Alafu hapa mnakuja mnaendesha mabodaboda tu, mnasema mama mitano tena. Hebu unaona, waambieni hata hao waziri wa kilimo tuuze vitu Ulaya. Leo unaenda kwenye supermarket za Europe vitu ni Kenya, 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 alafu kila siku mnawacheka Kenya, mpaka supermarket za kimataifa hapa Europe vipo vitu vyao. Sisi hata kwa Mpakistani hatuna, hata kwa Mpakistani tunajisifia gadagaza nyumbani, lakini ukiwauliza wale wa Pakistani Zambia, kwa sababu wanafanya magendo Zambia, wananunua pale madagaa Kigoma, wanapenya penya, wanakuja Europe. Kwa sababu sisi tumewekewa ukiritimba kwamba mkulima wa Tanzania ni maskini, ndio tulivyozalisha. Nilitoa mfano baba yangu mimi wa Usukumani pale kwenye kakijiji Kakoromije na kina Makonda wale wezi wezi wajinga kina Gwajima Gwajima na kina Kitwanga yule alikuwa waziri, wanatoka kijiji kimoja na babangu mkubwa yupo pale, alikuwa na ng'ombe 700. Mimi kwenye uhai wake pamoja na udogo wangu nilikuwa naenda sana, namwambia sana, uza mang'ombe, anunua hata mashine ya unga, fanya hivi. Ni kwa sababu wanapandikizwa na mabwana mifugo elimu mbovu kabisa. Ukiuza mifugo utafilisika. Yaani wanabaki zile ng'ombe kuziozesha tu. Akipata mwanamke mweupe zinapelekwa ng'ombe 40, anazidi kuwa maskini. Sasa huo ni ujinga. Ng'ombe unapeleka kwa mwanamke ng'ombe 40 kwa sababu mwanamke ni mweupe.
Brasama,
Badala hapa Europe
bro Saba, bro Saba bana, summarize sasa tuwape nafasi na wengine.
na summarize hapa Europe ng'ombe uruhusi kuzifuga nyingi, unazifuga kiasi, alafu unazalisha nyasi mwenyewe, unakuwa unakata unamwagia huku, nyasi zikikua wanakula huku, wanahamia huku, azizunguki kama nyumbani, unaenda mpaka wewe mwenyewe mwenye ng'ombe unaliwa na fisi.
Naishia hapo hapo. Wanaliwa na fisi sana watu wa, lakini huku unakaa nazo nyumbani. Sasa sisi wanaliwa, waulize watu wa vijijini wangapi wameliwa na fisi, waulize waliokaa. Sasa wewe unafuga afu unaliwa wewe mwenyewe. Asanteni sana jamani, nipo chini hapo.
Asante sana bwana Bro,
Asante sana kwa jukwaa lako.
madini ya maana sana haya. Unajua hii inaturudisha kwenye zile zile fikra na akili za kuvukia barabara au common sense kwa jina lingine, ambazo ukiangalia wazi kabisa unagundua kwamba tupo tulipo sio kwa sababu sisi ni maskini, sio kwa sababu sijui nchi ilitawaliwa na wakoloni. Tupo hapa tulipo kwa sababu baadhi ya watu hawana ile political will ya kututoa hapa tulipo. Ile political will tuliyoiona Singapore, ile political will tuliyoiona India, ile political will tuliyoiona Vietnam, ile political will tuliyoiona China haipo kwa viongozi wetu. Ndio maana wengi tunateseka na umaskini. Sasa huu umaskini ndio unaopandikiza hasira kwenye vichwa vya vijana. Na trust me, kama hatuta address hili tatizo, nchi kuna siku itakuja kulipuka. Yaani ni swala la muda tu, kwa sababu utapiga watu risasi, utajaribu kuua, utafanya nini, lakini risasi haitaweza kuwazuia. Mtu mwenye njaa hawezi kuzuiliwa na risasi. Huwa napenda maneno ya Mwalimu Nyerere ambayo niliwahi kuyasoma kile kitabu kinachoitwa Two Statesman cha Nyerere na Kaunda. Kwenye kile kitabu Mwalimu Nyerere anamwambia mkoloni, right, aliyekuwa gavana wa Uingereza kipindi hicho, anamwambia kwamba ipo siku hawa watu unaowakandamiza, unaowanyonya, unaowaumiza, unaowashindia kwenye shimo la umaskini, ipo siku wataona kifo ni bora kuliko kuendelea kuvumilia. Tulionyeshwa hichi kitu tarehe 29 na tunaendelea kuonyeshwa kila siku na vijana kwamba ipo siku wataona ni bora wafe kuliko waendelee kuvumilia. Ndio tunachokiona. Ni lazima tuwe na mifumo ya accountability ambayo inasukuma na kuwalazimisha watu wanaokasimishwa madaraka kuwa na hiyo political will ya kuwatoa Watanzania hapo walipo na kuwapeleka sehemu fulani. Umaskini wetu kwa kiasi kikubwa sana ni umaskini wa kutengeneza kwenye maabara za watawala. Huo ndio uhalisia uliopo. Leo kwa mfano Ivory Coast wanauza mihogo Marekani. Watanzania tunashindwa kuuza bidhaa zetu. Right? Sama ametupa mifano mingi sana hapa. Ngano ni mfano mwingine halisi. Maparachichi, matunda ambayo yamezagaa kule Tanga kila mahali. Tunashindwa kuuza nje. Kwa nini? Kwa sababu tu ya ushenzi wa watu wachache. Leo nchi yetu imegeuka kuwa dampo la mitumba kutoka China, kutoka nchi za Ulaya, kutoka Marekani. Yaani mitumba wakishavaa nguo zote, wakishaziharibu kila kitu, wanakuja kututupia sisi. Wanakuja kuzidampu Tanzania. Wakati huo sisi tunalima pamba, alafu tunaisafirisha raw kwenda nje. Vijana wetu hawana ajira kwa sababu hatuna smelters. Hatuna viwanda vya kuchakata madini ambayo tunazalisha wenyewe. Matokeo yake ni kwamba tunazalisha kwa mfano Tanzanite, tuna offshore inaenda India, alafu India ambaye hachimbi Tanzanite ndo anatambulika kama main exporter wa Tanzanite duniani. Hatuwezi kwenda katika hali ya namna hii. Alafu kuja kuangalia vipesa ambavyo vinahitajika ili kutengeneza huu mtaji ni vipesa vidogo vya kawaida kabisa. Kwa hiyo ni lazima tu address root cause ya tatizo. Bila hivyo tutaendelea kufanya hizi political masturbation huku tukiendelea kupalilia moto kwenye hili bomu, na vijana wakiendelea kwenda hivyo walivyo na projections za kukua kwa population yao zilivyo, kuna siku watakuja kuacha majivu kwenye nchi. Trust me, ipo siku. Anyway, nataka kuwapa nafasi watu wengine.
Hebu tumpe nafasi.
Naomba ataita waandishi wa habari. Kuita waandishi wa habari sio kazi, ni hela yako tu. Wale wanajiita au ndo naanza kuanza nao machinga, hawana aibu wala haya, wanasema sisi kula yetu ni kwenda barabarani. Mi nikawakomentia tu nikaambia nyie ni wapumbavu. Hiyo yani huwezi kusema eti mi kula yangu ni kupaka kwenda barabarani. Wewe ni mjinga kwa sababu huyu huyu unayemtetea leo ndo huyu huyu ambaye alisema wewe uondoke barabarani, anataka kuona barabara nyeupe, na mliondolewa na nani? Na hawa wanaitwa nani hawa mgambo, na mgambo ndo walirudi na ndo wakapata kazi kwa kipindi ambacho Samia aliingia madarakani.
Dada, naomba urekebishe dada, naomba urekebishe kauli. Sisi sio wajinga, sisi sio wajinga. Rekebisha kauli bwana, usituite wajinga.
Trump, just keeping quiet, Trump, please.
Hawasikii, acha kutuita wajinga, usituite wajinga, sisi sio wajinga. Hawasikii. Hii serikali haisikii, haisikii. Sasa tutakuwaje wajinga? Maandamano ya amani hawataki kutusikiliza, hawataki kutusikiliza, wanataka nini?
Trump, nitakupa nafasi, naomba tumpe nafasi Gopo amalize kwanza.
Ah.
Kwa hiyo wakaingia kwenye wakaenda wakachukua wakafanya press.
Kutufanya sisi leo D25 tusitoke, kwa sababu wao tukitoka tunakalishwa ndani, tunapewa labda ile likizo ya kukaa ndani, lakini wale ni wajinga. Huyu huyu Samia leo anayemuona amekaa kimya, ndo huyu iko siku atatoka atasema kwamba watu hata huyo machinga wanayetandika chini alipe. Na pia ni wapumbavu, kwa sababu pale Kariakoo wanaochukuliwa vitu vyao na machinga ni wao wao na ni serikali hii hii. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho wanaweza kufanyaje wakakuwa wamekiescape. Kwa hiyo ujinga ni kwa ajili yao. Ujinga ni kwa ajili yao. Alafu sisi Watanzania unafiki ni mwingi. Kuna huyu aliyotoka akawa anasema kwamba we can sit down and talk. Hakuwezi kusit down na mtu ambaye tayari alishakuwa kwenye hicho chombo. Jamani, you guys, Samia sio mtu mpya useme hatumjui mwenendo wa shughuli anazofanya, yani uongozi anavyoutekeleza. Samia she's not new, ni yule yule alikuwepo na ataendelea kuwepo. Like huyo Polepole alisema hatakuwa na jipya. Ni kweli Samia hana jipya na hawezi kuwa na jipya kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa upigaji. Kwa hiyo kama ni mtu mpigaji, hawezi kuwaambia hao wa chini chochote. Ndio maana leo tunamwona Madilu, Madilu everyone knows kwamba anaenda kama pale Kigamboni anajaribu kuwabrag, kuwadanganya, lakini ukweli upo. Mimi naamini leo hatujatoka, lakini nawahakikishia Watanzania siku ya leo tutatoka. Mtapandishiwa kodi Januari, mtafanyiwa kila kitu Januari, and all we are going out, kwa sababu maisha yatakuwa ni magumu, na Samia hatakubali kuishi kwenye hii storm. Hii storm kwake ni ngumu sana. Sasa hivi mmemwona anatoka, sasa hivi mmemwona kuna mahali anaenda. No, anajifungia ndani kama mbibi mchawi, lakini atafika mahali atashindwa kuendesha nchi. She can come to you akasema liwalo na liwe, mkimtoa haya, msipomtoa is okay, mkiuana, mkifanyaje kama nyie. Kwani Warioba si alienda aka sit down na talk to her? Kwa nini Warioba leo alikam in front of us na kusema haya aliyosema? Yale ndo ambayo yako moyoni mwake na ndo anatakiwa ayaseme. Hawezi kusema nje ya pazia au akaendelea kumperemba Samia kwamba you were doing good, you did, akamlambalamba. No, umekosea. Na mimi na uhakika kwamba mpaka ametoka kuongea alimwambia umekosea, akamwambia umekosea. Kwa hiyo kama umekosea, try to kurekebisha hilo. Amempa ukweli wake. Mimi na uhakika kwa sababu ule mzee 80 something, hakuna kitu anaweza kulose, hakuna kitu anataka tena kwenye hii dunia, kama kula ameshakula. Kwa hiyo sisi wenyewe ndo tunajidanganya, yaani sisi Watanzania tunapenda kujidanganya kwamba ngoja niende kwa Onesmo nika nini nini. No, if white tell them white, if blue tell them blue, tutafika kuliko kudanganyana. Sisi tuna watoto, kizazi chetu cha leo, mi nawaambieni, wanasoma shule ambazo watoto wanaojitambua, ambako wanaambiwa kabisa wewe ni moja mbili tatu, na anaweza kumchana mwanafunzi mwenzie darasani, atashindwa kuja kumchana baadaye mtu mwingine. Eh? Anamweleza mtu ukweli, lakini sisi tumeishi maisha ya baba akijamba mwambie shikamoo, au angalianeni msingiziane ni wewe hivyo simple. Kwa ndo haya maisha ambayo tuna ambayo tumeletwa, lakini imefika mahali mimi leo nikijamba mbele ya mwanangu ananiambia Hamisa umejamba, Joni umejamba, Onesmo umejamba. Hivyo this is our name, that is the mention of them. Ndio maana tunawapeleka watoto shule wawe educated na wao watasema Chadema sijui inatufanyaje. Nobody, ikifika wakati imefika. Na wao CCM na UVCCM, let me tell you the truth today, aliyetufungua akili sio Mange Kimambi, sio sijui Onesmo ambaye yuko Ulaya, sio wherever ambaye yuko Ulaya wala Maria Sarungi. Aliyetufungua akili sisi wa Tanzania wa hali ya chini mpaka tukaandamana, tukapigwa, tukafanyaje, tukafanya fujo ni Magufuli. Josephat Magufuli ndo alotufungua Watanzania akili, kwa sababu alifanya kazi na Samia. Samia alivyoingia madarakani hakutimiza yale malengo na wala hakuweza kuyatimiza. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa una mume na mke hapo ndani, baada ya kufa mume, mke anatapanya mali za mume wake, ndio haya yanayotokea leo. Watoto hawawezi kumwelewa mama na hiyo nyumba hawataishi. Kwa hiyo nyie UVCCM na ujinga wenu wa kukaa kukomenti ujinga na kuongea ujinga, hamtaweza kuzuia hili jua. Jua halizuiliki na ungo. Come face the challenge, let's go.
Asante sana Zakwa. Naomba umalizie. Okay. Alright, I say watu wana mawazo mazuri wengi sana, lakini kuna ki rule kidogo sana tukiestablish, sawa, ili tuweze kuengage kwenye mjadala kama civilized. Sawa, eh? Tupeane nafasi ya kuongea. Mtu akiwa na hoja mwache ajenge hoja, aimalize, then ukipata nafasi utacounter hoja yake na kusema ile.